MFALME Zumaridi.
Ahimidiwe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Basi nina kila sababu ya kusema asante Mungu wa majeshi kwa neema yako, upendeleo, kwa siku njema ya leo takatifu, ibada ya Ijumaa, ibada ya mkono. Atukuzwe Mfalme Zumaridi, ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Lakini kabla hatujapokea mkono, lazima kwanza tuingie kusifu. Siku ya leo itakuwa mwisho wa kumsifu Mungu, wa kumtukuza Mungu. Ijumaa ya leo atukuzwe Mfalme. Itakuwa ni siku ya mwisho wa kurudisha shukrani mbele za Mungu kupitia kumwimbia Mungu kwa matendo aliyotutendea, kututeketezea mizimu, kutuweka mbali na mizimu, kutuweka mbali na mikosi, kutuweka mbali na laana na maagano ya ukoo na kafara za ukoo. Atukuzwe Mfalme. Hivyo ninakuomba unapoenda kumwimbia Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana, siku njema ya leo, takatifu ya leo, ninakuomba utulize kabisa ufahamu wako mbele za Mungu ili kusudi upeleke sifa mbele za Mungu. Atukuzwe Mfalme. Mungu Baba, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, chakula chake ni sifa. Mbinguni hakuna mahubiri, mbinguni hakuna kuhubiri, hakuna kueleweshana, mbinguni ni sifa tu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaimba sifa huku duniani, maana tunaungana na watakatifu walioko mbinguni wanaomwimbia Mungu, wanampa sifa ya uumbaji wake, sifa ya matendo makuu, sifa ya kuwapigania wanadamu, sifa ya kuwatenga wanadamu na malaana ya ukoo na mamizimu. Atukuzwe Mfalme. Kwa hiyo tunaungana na watu wa mbinguni, tunaungana na watakatifu walioko mbinguni, malaika, makerubi na mafarasi, kwa habari ya kumtukuza Mungu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Hivyo ninakuomba leo ulioko mahali hapa, ninakuomba na ninakusihi kabisa, mtumishi wa Mungu, tunapoingia kwenye sifa inaheshimika, ni ibada moja kubwa sana ya kumrudishia Mungu sifa. Hakuna mtu asiyependa sifa hata hapa duniani. Mwanadamu aliye duniani hapa, ukimdharau anachukia, ila ukimsifu anakupenda. Atukuzwe Mfalme. Ukimdharau anakuchukia, ukimsifu anaweza hata pesa kama anayo mfukoni anakupa kwa sababu ya sifa uliyompa. Kwa hiyo sifa hata wewe unaipenda. Sema amina. Kwa hiyo kama sifa hata unaipenda, basi sifa imeanzia kwa Mungu Baba. Kwa hiyo tunapoenda kuimba, tunakwenda kumtukuza Mungu kwa habari ya kumsifu kwa matukio, kwa matendo makuu ambayo anazidi kutendea wanaye. Anatutenga na mengi sana, watumishi wa Baba. Kama sio Mungu wa Zumaridi tulikuwa tumeshakufa wengine. Aendelee mfano. Wengine tayari tulikuwa chini siku nyingi sana, vipande vingetumaliza. Lakini kwa neema ya Mfalme tupo tunaishi. Mungu anazidi kutupigania, kutenga na mabaya, kututenga na uchafu na kile kibaya hapa kinakuja, yeye anadaka, anakishambulia. Utukufu wa Mungu unakuwa juu yetu. Kwa hiyo sifa ni muhimu. Kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ni muhimu. Kwa maana ni mengi atutendeaye, ni mengi anatulinda, anatupigania. Wengi watuwazie mabaya, lakini yale mawazo yao hayafiki. Mungu anakuwa upande wetu anatupigania. Sema amina, mwana mfalme. Hivyo nakuomba unapoenda kumwimbia, imba ukiwa umetoka ndani ya roho yako. Unapoimba unainuliwa. Unapoimba, unapotoa shukrani unaongezewa, unazidishiwa na Mungu. Mungu anazidi kukuzidishia mambo makubwa kupitia kumsifu. Anazidi kutenga na mabaya na anazidi kuwa karibu na wewe kwa sababu umemwimbia katika roho na kweli. Sema amina mwana mfalme. Sema amina tena wana mfalme Zumaridi. Kila mmoja anapaswa aimbe katika roho na kweli. Mungu ametutendea mambo mengi sana makubwa, mazito na magumu tusiyoelewa. Mambo aliyofanya kupitia sherehe katika roho ni makubwa. Sisi kibinadamu tunaona kama vile hatujatendewa chochote, lakini katika roho umetendewa. Sema vita vyetu sisi si vya damu na nyama. Vita vyetu sisi ni vya kiroho. Wewe ukaviona hivi, yeye Mungu ndiye anaviona. Na yeye Mungu ndiye anajua jinsi gani amekutenga na mizimu usiokuwa ambayo wewe ulikuwa huioni kibinadamu. Sema amina. Sema amina tena. Sema amina tena. Hivyo nakuomba imba katika roho na kweli. Tuliza ufahamu mbele za Mungu wako aliyekuumba. Unapomsifu kuna kitu unazidishiwa. Unapoimba katika roho kwa ujasiri kuna kitu unapandiwa na Mungu ndani ya mfalme Zumaridi. Anazidi kukijenga ndani yako, anazidi kukusogeza karibu yake, anazidi kukutenga na mabaya yasiyopendeza ya kukufanya wewe uanguke. Sema amina, watumishi wa Baba. Aliyoyatenda Mungu kwako ya laana za ukoo, usingeliweza kwa ufahamu wako, ungeishia motoni tu. Usingeliweza kutoa mzimu kwa ufahamu wa kibinadamu. Usingeweza kujitenga na mzimu wa ukoo wako uliye Mhaya, uliye Mchaga, Uliye Msukuma, uliye Mpare, uliye Mkuria, uliye na kadhalika wote. Usingeweza kuutoa mzimu wa ukoo wako uliokuwa unatambikiwa kwa ufahamu wako wa kibinadamu. Mungu asingeliingilia kati, watu wote tungeishia kuzimu. Hakuna mtu angeenda katika ufalme, kwa sababu tayari tulizaliwa ndani ya mizimu, na mizimu ile ikatushikilia, tukapewa majina ya ukoo, tukazidi, yani mizimu ikazidi kuipalilia ili tushike vizuri. Kwa neema ya Mungu tukapata kutambua kwamba hata majina ya ukoo kumbe ni mabaya. Kibinadamu tuliona kama ni sifa kupata majina ya wazee. Umeona? Mimi na jina la babu yangu bwana. Baba yangu alikuwa tajiri sana. Mimi na jina. Kumbe alikuwa amebebesha mizigo. Kwa neema ya Mungu wa majeshi aliyeziumba mbingu na nchi, ameweza kukujuza kwamba jina uliokuwa nalo linakufunga maisha yako, lingekupeleka katika giza nene kuzimu, lingekupeleka hilo jina kwenye moto wa milele. Jina hilo ambao ulibatizwa la ukoo, liwe la bibi, liwe la babu, liwe la mjomba, liwe la shangazi, lilikuwa linakwenda kukufunga vibaya maisha yako yote jina hilo. Kwa neema ya Mungu, Mungu akafunua hiyo siri ya majina, tukapata kuitambua siri ya majina, tukapata kutambua Mungu Baba kwa neema yake akatambua toeni sadaka, tukaitenga kwa haraka haraka, tukaitoa kwa muda mwafaka kama jinsi Mungu alivyotuagiza. Sema amina, watumishi wa Baba. Kwa hiyo tunapoenda kumwimbia Mungu tunampa sifa kutoka ndani. Baba, umenitenga na mzimu wa fulani, umenitenga na jina la ukoo, umeniteketezea majina Baba. Nilifungwa na jina mimi, nilifungwa na babu, nilifungwa na bibi, nilifungwa na shangazi, nilifungwa na mjomba kupitia jina lake. Mjomba alikuwa mganga, mjomba alikuwa mchawi, mjomba alikuwa mtemi, mjomba alikuwa nani, na mimi nikapewa jina lake, nikavaa malaana yake, nikavaa mautemi yake, nikavaa mauchawi yake, nikavaa mauganga yake katika roho. Hata kama nilikuwa siyafanyi kimwili, lakini kiroho niliyafanya, yalinifunga. Sema amina, watumishi wa Baba. Hivyo na kuomba unapoingia kumwimbia Mungu, mpe sifa ya kweli kutoka ndani ya roho yako. Usiimbe ili mradi, hapana. Mungu anakuangalia, aliyoyatenda kwako ni makubwa. Atakapokuona mwimbia Mungu rasharasha, atakushangaa sana. Anaweza akakurudishia mizigo yako yote ukabaki nayo na usijitambue. Mtumishi wa Baba. Kwa kila tunapotaka kumwimbia Mungu tuwe serious. Imba serious. Hapo unampa Mungu sifa kwa yale aliyoyatenda ambayo wewe usingeweza kuyatenda. Yale ambayo Mungu amekutendea kibinadamu wewe usingeyajua, wala usingeweza kuyatenda, wala usingeweza kuyakwepa kibinadamu. Hakuna mwanadamu awezaye kukwepa mizimu kibinadamu kwa mawazo yake au kwa utajiri wake. Mizimu haikwepeki. Kukwepa mizimu ni kumshika Mungu wa kweli na kufuata sheria na njia za Mungu. Sema amina tena, watumishi wa Baba. Sema amina tena, wana ufalme. Anayesubiri asante, anakuangalia, anasubiria asante, anasubiria shukrani. Baba asante. Na asante yako unapomwimbia Mungu, hapo unamwambia Baba nakutukuza, jina lako nalihimidi, jina lako naliinua kwa matendo makuu, umenitenga na mzimu. Imani unapaswa uamini, kwa sababu mzimu huwezi kuona unakimbia kibinadamu hivi. Mzimu ni roho. Kwa unapaswa kuamini kitendo kilichofanyika kupitia sadaka za ng'ombe. Amini kwamba nimetengwa na mizimu. Amini. Usipoamini mizimu itakuchekelea na itafurahia, itakukumbatia tena, kwa sababu hauamini kama umetengwa na mizimu. Kama ingekuwa inaonekana kimacho damu na nyama hivi, tungeona jinsi inavyotukimbia na kupiga mbio za hatari. Lakini mizimu ni roho, haionekani mpaka Mungu akupe neema ya kuona kama huyo, kama umeonyesha hiyo ni neema. Mungu amempa neema ya kwamba hakuangalia sasa katika ulimwengu kutoka mwilini, hebu ingia rohoni uangalie. Kibinadamu huwezi ukaona. Umeona? Kimwili huwezi ukaona. Vita vyetu ni vya rohoni, vya kiroho. Na ndio maana mwanadamu akakata tamaa kumtumikia Mungu, akakata tamaa kuja kanisani, roho yake inakata tamaa. Hiyo ni vita. Hiyo inakuwa ni vita katika ulimwengu wa roho, vita vya rohoni. Ukikubalia roho unakaa, unatulia, shetani anakuvuta kiroho vizuri sana. Wewe unajua ni roho yako tu imevunjika kuja kanisani, kumbe ni vita vya rohoni. Sema amina, Bwana mfalme.
Hivyo ni vita vya rohoni, unapuliziwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu anahitaji aone jinsi unavyomwabudu, unavyomsifu yeye. Sifu. Achilia roho yako, mpe Mungu sifa. Baba, asante, umenitetea hata kunifikisha katika hiyo siku ya sherehe. Nimefika salama na nimetoka salama katika sherehe hiyo. Ninaamini ya kwamba mpaka sasa niko mweupe. Imani, imani ukiamini kinachofuatia ni matendo. Imani ukiamini kinachofuatia ni matendo. Matendo, kutendewa kupitia imani. Ukiwa na imani Mungu anakutendea kupitia imani yako. Imani inatenda. Tembea na imani kwamba nimeshafukuziwa mizimu. Sina kitu chochote kile kilichokuwa kinakusumbua kwa habari ya mizimu, hautakiona tena. Sema imara. Mizimu imebeba mafurushi yake yote, imekimbia nayo. Kila mafurushi yaliyokuwepo ndani yako ya mizimu yamebebwa katika roho na mzimu wa bibi yako, wa shangazi, wa mjomba, wa nani, amekimbia nayo yote mafurushi. Ndivyo ilivyo. Mizimu imebeba mafurushi yake. Sasa usiarudishe. Endelea kuamini kuanzia mimi sitaki mzimu. Endelea kuamini. Waliokalishwa na wanyang'anyi, waliokalishwa na matapeli, watengeneza miujiza, tukapelekee hoja zenye nguvu, tukamwambia Baba, haiwezekani. Baba, na ijulikane Mungu wa kweli umesimama wapi? Watu wanadanganywa kila leo na udanganywa unapotea, wanafilisiwa mali zao kwa uongo. Inatakiwa ujulikane Mungu wa kweli umesimama wapi kwa matendo na matukio makubwa ya kuishangaza dunia. Tanzania ni nambari 1. Tanzania ni msaada kwa dunia. Wanadamu wote weupe kwa weusi waikimbilie Tanzania kuja kusaidiwa. Sio sisi weusi tuende Ulaya tukasaidiwe. Wale weusi weupe wa Ulaya waje Tanzania, waje wahiji waombe msaada kwetu weusi. Sema mimi watumishi, kama ni mizimu nimeshachinja chinja. Kama ni mizimu nimeshamwaga damu, nimechinja chinja mizimu. Kilichobakia ni kumwambia Mungu kama ni mizimu nimetoa. Kilichobakia Kanumba aonekane kwa macho watoto wamuone. Sema ibada. Ndivyo ilivyo. Kilichobakia sio milionea aonekane. Kilichobakia kuna nafasi wa kuona wanadamu wote. Kilichobakia ni Michael Jackson aongee, ashike mic na aongee. Hivyo hivyo. Kilichobakia Chacha Wangwe ashike mic na aongee. Kilichobakia Edward Moringe Sokoine asimame na watangazie wananchi nipo. Leo ni mwisho wa kumsifu. Tuliza ufahamu wako, tumwimbie Mungu wa Zumaridi. Alfa na Omega, mwanzo na mwisho kabisa, kwa utukufu wake mkuu.
Hallelujah, hallelujah.
Karibu mtumishi wa Baba.
Hallelujah, hallelujah.
Mwimbie Mungu aliyeweka makao ndani ya mfalme Zumaridi.
Ndio maana tunamtukuza na tunampa sifa daima. Si. Ametenda mema, Zumaridi, ndio maana leo twamtukuza.
Mshukuru Mfalme Zumaridi hata kwa yale ambayo anaendelea kunionyesha. Sasa hivi ndivyo hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Kwani leo, siku ya leo nataka niwawekee vitu vikubwa sana, vitu ambavyo vitaweza kuwafanya kuendelea kuwa juu tu, msiweze kudondoka. Basi nikawa naona ni kwamba yani kupitia mkono wa leo mtu alikuwa akija akishika mkono, yani ilikuwa inatoka ni skadi nyingi sana, ni kama vile umeme, yani kama vile shoti kai inamvaa mwanadamu. Basi pale pale Mfalme Zumaridi akaambia kwamba tazama sasa hivi wanadamu, mnajua kwamba kitu kilichotendeka siku ya sherehe ni kitu kikubwa sana. Yaani wanadamu mmeweza kutolea mizigo ni mingi sana mliokuwa nayo, mmeweza kuondolewa ni mambo mengi sana. Tazama watu walivyougua wengi sana. Asema kwamba watu wasijiulize na kutamani kusema kwamba mbona tumeugua. Akawa ameniambia kwamba tazama, akawa amenivutia sasa hao waliokuwa ambao walikuwa kwamba walikuwa wanabebwa. Asema kwamba tazama walivyofikia hatua ya kutembea. Umeona kwamba mwili wao yani jinsi walivyokuwa wamezoea kukaa, yani mwili wao ile kuinuka haujastahimili ile hali ya kutembea vizuri. Na hawa ndivyo ilivyo, kwani walikuwa wameshazoea kukaa na mamizimu, kukaa na magonjwa. Sasa yale mamizimu yalipotoka, ndio maana wanaanza kujisikia mwili yani ni midhaifu, mwili haujakaa sawa sasa kuzoea ile hali ya uwepesi. Walikuwa wameshazoea ile hali la uzito uzito tu, yani kukaa wametekwa tekwa tu na magonjwa, wametekwa tekwa na nini, yani wamezoea ile hali ya uzito. Sasa hivi nimewafanya kuwa wepesi, ndio maana mwili haujakaa sawa. Kila mmoja anakuwa anajihoji, mbona naumwa, mbona naumwa. Akaambia kwamba yani kila mmoja toka tumeanza kupiga mizimu, kila mmoja anajisikia ni vibaya, kila mmoja anajisikia ni mwili ni mdhaifu kabisa. Asema kwamba wasijioji ndani ya roho yao, wakasema kwamba hiki ni nini, mbona tunaumwa. Wamshukuru kabisa Zumaridi, asema asante Baba, tumekuwa wepesi kabisa. Yani basi akasema kwamba kila mmoja anayejisikia mwili wake ni mdhaifu asinikufuru mimi Zumaridi. Yani ni ile hali sasa, yani ambao mnaenda kuwa watu wazima, yani watu wazuri kabisa, kwamba subiria uone sasa jinsi mtakavyozoea ile hali ya uwepesi. Yani mtakapozoea ile hali ya uwepesi sasa, yani mtajiona kabisa ni mtakuwa vizuri, hakuna atakayesikia tena ni kichomi wala malaria wala ni nini. Yani kwa sababu nimeshapiga kabisa, nikipiga kwamba yani nahitaji kila mmoja sasa aendelee kunishukuru kabisa, yani anishukuru, asante Zumaridi Baba kwa kunifanya kuwa mwepesi, kunitolea haya mamizigo. Kwani wanadamu wakuwa wameishi na mamizigo miaka mingi, wameishi na mamizigo siku nyingi, mtu akitembea anajiona ni mzito, ni mzito kweli. Kwa sasa hivi yani ule wepesi sasa wa yale mamizigo kutoka ndio unawaletea shida sasa, hawajakaa sawa, ni miili yao, mifupa yao haijaimili sasa ule uzima ambao na mimi Mungu nimeuleta ndani yao. Shukuru kabisa. Hiyo ni action ametoka yale mamizigo.
Pokea mkono wa neema, pokea haraka haraka, fanya hivi. Kesho Jumapili tuwahi mapema, tumtukuze Mungu wa Zumaridi. Katuingiza, ametupigisha hatua ndefu za mafanikio katika ulimwengu wa roho. Aje aingize kitu cha kimungu ndani yetu tena kupitia kututenga na mizimu. Mpaka mtoto wako mpe sadaka kumshukuru Mungu. Zumaridi kesho yeye ana shukrani nyumbani kwake. Nafanya shukrani, nafanya kasherehe kadogo kwangu kesho kwa habari ya shukrani ya mizimu, kwa kitendo alichotendea Mungu wa Zumaridi.
Maana najua nachokitafuta, nishatembea kwa Mungu, cheze kwa madoido, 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 tushike na gitaa kwa mbwembwe, ama kibodi kwa mbwembwe.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.